Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika dimba la Mkapa ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KMC. Kabla ya kuendelea mbali, kama umekubali klabu ya soka ya Simba siku ya leo jinsi ilivyocheza, hebu like video kisha nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako. Je, Simba wakimwachia Suleiman Matola eneo la ukocha lile watakuwa wamefanya la maana ama watakuwa wamezingua? Kwa sababu ukiangalia kwa sasa Simba Sports Club inacheza sexy football na pira biriani limeweza kurejea katika kikosi cha Simba. Ifahamike Simba dhidi ya KMC ni mchezo ambao umeweza kuvutia sana siku ya leo, kwa sababu katika kipindi cha kwanza kupitia kwa Hassan Kabunda KMC iliweza kupata bao la kwanza, na mpaka mwamuzi wa kati Ahmed Arajiga anapuliza kipenga chake kuashiria ni half time, basi KMC walikuwa kifua mbele kwa bao 1-0. Lakini ndipo katika kipindi cha pili kocha Suleiman Matola alipoamua kumtoa Saidi Kanuti na kumwingiza mchezaji Peter Banda, na mambo yakaendea kombo klabu ya soka ya KMC, kwa sababu dakika ya 51 kupitia kwa Kibu Dennis ambaye siku ya leo alikosa magoli mengi sana kipindi cha kwanza, mara baada ya Sakho kufanya kazi, Kibu Dennis akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kusawazisha, lakini hazikuchukua dakika nyingi. Dakika 63 kupitia kwa Pape Ousmane Sakho aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili akipokea pasi safi kutoka kwa Kibu Dennis, na katika dakika 66 Henock Inonga Baka Varane aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la tatu akipokea pasi kutoka kwa Pape Sakho. Pape Sakho siku ya leo ameshinda goli moja na kutoa assist mbili. Nenda eneo la comment, bye bye.